Kilo tu saizi yako ukapika ukala.
Eh.
Hilo la kukaa jikoni kwangu ndo maradhi. Siwezi, sina nikuficheni jirani, siwezi hasa.
Ina maana hapo jiko linakuzuru kidogo wewe. Ah?
Ah, jamani,
Oh,
Makubwa haya jamani.
Sijui hata nikijapata mume ndo nitajikumbusha huko jikoni.
yote tisa.
Utayaweza?
Mie sina mkao hivi sasa.
Kwa nini tena jirani?
Eh,
mara ile tumeona hatujaonana siku nyingi,
Eti
Ana haraka
leo tunatamaniana nakwambia, ndio kwanza tunakuja
kweli.
jirani, usifanye haraka.
eh.
Kwani ni haraka hiyo?
Mm. Nafukuza ende nkapike.
Ha, chungu gani kikubwa wewe na cha kututisha
cha watu
Minal
toto? Chungu
wawili,
ari
gani?
cha watu wawili bibi.
Ndio hivyo.
Kidogo lakini kikubwa.
Haya nini?
Malo kanipa maajabu.
Haya.
Kanambia nipike samaki kwa muhogo.
eh, tele kwa tele hiyo inaitwa
Aka makubwa samaki kwa muhogo ndo
Eh?
eh.
haya. Hebu tufahamishe ndo mapishi gani?
Eh.
Nataka kuyajua.
Na mimi nikamuuza umangu wapishi yote napika. Lakini haya mimi siyajua. Akanambia "Ah, kangu hili nitakufundisha. Samaki anakuwa mwingi, muhogo kidogo."
Ah,
Eh.
Ah,
umetutisha.
Kwa hiyo hivi sasa hivi tunafukuza ende nikapika sija
roho za kuturuka
Shogangu usiwe na haraka kuhusu kijungu hicho.
nikamkera. Haya. Haya.
Nataka leo ulitikise pendo.
au vipi?
Eh?
Nataka leo ulitikise pendo.
Haya, nilitikise namna gani?
Bibi usishangae ndo nafua mikoba hivi.
Basi ndo ninakupa mikoba, maana mie hapa nishalitikisa mwenzio na nkafanikiwa.
Haya, nipe bibi.
Siku hiyo hapa
Mhm.
Nipeni na mimi manake si ajue
nikakakaa jiko lishanchosha, nimechoka, nikajitia homa homa homa.
Aha.
Mume wangu anarudi, mke wangu vipi?
nipo.
Kichwa hakinuki, jicho halifunuki, homa. Basi mume wangu ninamuona pale, akaanza akachukua mbatata, tungule,
Eh.
Mm.
nakwambia tena vitu vya mchuzi kama unavyovijua, akaukaanga mchuzi, ninamchungulia kwa hivi, kakajua mbuzi anakuna nazi, nipo namtizama.
Na mtumbo ule.
Akachukua nazi akaichuja mchele sasa, akapetapeta akakosha, kesha teleka tu. Nikamwona imani, ninaona bibi tumbo lote karibu liguse tu. Sina la kuambia, unajua tumbo lipo, naona tu tumbo litagusa tu. Nikaenda nikamwambia, mume wangu nipe mwiko. Nikaukoroga wali nikaufunika, bibi uso umeumbwa na haya, nikaenda maliza mie.
Na alikuwa anafanya kwa roho radhi.
Sasa la kwa roho radhi nakwambia, la hakununa, shuari kafurahi.
Lakini lazima mtu msaidiane, haiwi kila siku mamijiko wewe itakuwa kila siku upike wewe tu,
Ehe. Lazima tukikaa ndani ya nyumba na ulitikise pendo japo kidogo. Sasa wewe leo unaona je, nawe kalitikise pendo, wala usiwe na wasiwasi.
Ah, na mimi leo nitalitikisa.
Bibi
Litikise
Na kwa mume wangu ninavyomjua hivyo anavyonipenda hapa roho.
jaribu.
tena.
Ah, leo nitalitikisa.
Kwa hiyo bibi ala usiwe na wasiwasi kwa
Ehe, wala hana matatizo yule.
Leo
leo.
na mwanamume lazima umdhibiti bwana
nitalitikisa, nitajaribu.
Lazima
eh.
Haya.
Ukifika mgonjwa hujiwezi
umdhibiti, Atakudhibiti wewe vipi?
Wewe kila siku akudhibiti wewe, lazima
taabani.
Ehe, sana hiyo
mdhibiti kwanza, ulitikise hivi,
Sasa si atamtizama.
ulitikise kweli kweli kama
maanake ulitikise ajijue hasa kama we mzuri ati
Sasa naye mwenyewe atajijua niko
tena
ah.
kiwango gani kwa mume wangu, ananipenda vipi tena.
sana sana, ataijua ile grade kama 100 au 90.
Au yeye tena kwamba siku wewe utakaa tu
Sasa
Sasa mambo si hayo, kupeni
Ah,
haya
mchapo.
haya.
shogangu,
Shughuli ya juzi hapo mtaani.
eh.
Hatukwenda au wewe umekwenda?
sote hatukwenda shughuli ile, hatukuwahi kwenda.
Sote hatuko. Eh. Basi nitakupeni kama tulokwenda sote. Maana kama unavyokijua kioo cha TV kina wewe na nitakuvutieni pale pale.
Lete bibi.
Eh.
Nikupeni huo mchapo kasikilizeni.
Haya.
Zainabu bibi. Mnamjua kampanga.
Yule kampambe anayaweza
Anayaweza.
Ah, anaweza
majambo
Lakini ukimtizama ndio hivyo tena.
hakutukusiki.
Machesi
Yule
yeye ndio achezi nyuma eh.
lakini watu kama hao mtumi.
We utaka mambo yote
kimbelembele, wewe utaka mbele.
Mbele utaka mbele, ndio.
kwa kila kitu anajua yeye, kumbe hana kimoja.
Bibi pale ikaliwa karamu ya kificho ficho, ndio unajua naambia siku hizi kificho ficho, pale
Mm. Mm.
Ndio.
tumemaliza imekwisha, ndio napewa mchapo na bina shoga hapo jirani. Ananiambia dada hukuwepo, lakini malaika yako alikuwepo. Dumba kimeanza uwanjani bibi,
Mm.
Niambie saa.
Kampambe kasogea.
kimeuma kidumba na kama vile mnavyomuona tu sawa, mimi naye kama ubawa msonobari bibi, nasikia dumba.
Wewe siku hizi si afadhali kidogo umejaza
Ala bamia
Alhamdulillah bibi.
bibi, si kama ulipokuwa zamani.
uhai.
Ala.
Nasikia mama shiti dumbaki imeuma ndo kama mnavyojua dumbaki ikipiga.
Sie mkasi wa zamani.
Eh.
Haya.
Besi mama alikwenda kwa mpiga besi pale akairembea kanga pwa kama nilivyoirembea.
Eh.
Leo
Eh.
We kama
nitakuonesheni mie. Ndio
Ndio hivyo hivyo.
walokuwepo.
hivyo hivyo. Hakuna geni bibi. Wala hana
Eh.
Hakuna.
analijua.
Alilizibua alikazipapazua.
Akaanza kuweka kanga. Sasa akaanza kuweka kanga. Ukamwona kwa nyuma kama ubao.
Eh.
Unajua tena bibi.
Akakifua. Kitikisike wapi namuona yuko bibi anahangaika kaka.
Akitikisiki.
Ah. Ah.
Odi! Odi!
Hadi huku.
Na.
Tia shemeji.
Odi.
Karibu.
Je, sahi.
Salaheri shemeji, karibu.
Aya, asante. Yuko huku?
Yuko ana homa.
Ana homa?
Ana homa ndio nilikuwa namtafutia Panadol ndani sasa hivi.
Ala.
Homa imemshika. Karibu basi upite.
Hodi, hodi.
Karibu.
Ah, ah. Au mdudu.
Hali ndo hiyo, hali ndo hiyo.
Homa za siku hizi malaria kali sasa zinakuja kwa
Malaria hayo.
Mama.
kasi.
Hali ndo hiyo, hali ndo hiyo. Kama unavyoiona hali ndo hiyo.
Bimkasi. Vipi?
Na mfunike na huku baridi hiyo.
Eh? Bimkasi. Haya sasa vipi? Utafika nyumbani?
Ukamchukulia
Au mdudu jamaa?
Homa hii mimi
Homa.
Sasa hujawahi kumpa eh?
nitaka nimpe Panadol sasa hivi. Sijawahi kumpa.
Ndio kwanza kaingia sasa hivi.
Sasa nikubebe au tukachukue gari vipi sasa utafika nyumbani?
Nitajiburura.
Labda ungemwacha kwanza.
Uta?
Ungemwacha kidogo.
Anasema vipi?
Anasema atajiburura.
Lakini ungemwacha kwanza kisha katulia maanake hilo
Ungemwacha basi akapewa hiyo dawa.
Haya, basi sasa mimi nakusubiri nyumbani eh?
joto la homa. Hilo lazima joto la homa hilo.
Au nikusubiri tufuatane? Mtangulie. Haya. Basi mimi namngojea nyumbani eh?
Haya basi karibu.
Kama haya.
Haya basi tutampa dawa alafu atakuja.
Haya. Haya, kama litazidi neno mtakuja kuniambia tu.
Haya, inshallah.
Haya karibu basi.
Haya asante. Haya.
Karibu, karibu shemeji.
Haya makubwa jamani, hakusikia yule. Naona lakini hakusikia mimi yule.
Bibi wewe.
Hofu yani tena nitakujitia wasiwasi.
Ndo mwanzo wa kutikisa pendo sasa hizi. Tena kama ni yaliyokuambia ndio sasa hivi.
Yale maneno tulokwambia na wakati kakukuta unaumwa tushaunganisha. Unalitikisa uzuri sasa hivi lile pendo.
Bibi tena sio ukifika ujirushe roho vile vile unazidi jicho uliwezi
Na ukifika na
Jamani,
mkono
uzidi.
mimi mwenzangu mtanisamehe kwa sasa hivi.
mkono huwezi. Mbona watoka?
Tunakusamehe vipi unatutupia hili janga?
Abiasha, kwa sababu kule kwangu nimeondoka, sijui kutakuwa namna gani.
Haya nenda, ndo sie tupo.
Manake nyumba siku hizi kama unavyoona haifai kuachwa tupu, wizi mtupu siku hizi, mtaa wetu mbaya kama ni mwembe tanga.
Kweli. Haya nenda basi.
Haya, asante, kwaherini basi.
Haya tuachie lo.
Mungu atasaidia.
Haya. Sasa wewe nakwambia usiwe na mawazo, usiwe na fikra.
Usijitie jitimai kama hivyo, atajua.
Ushasikia hivyo?
Sasa ushaanza kujirusha roho hapa.
La maana sasa hivi madhali kakukuta hapa unaumwa, kazidi kulitikisa pendo. Muhogo kushinde kukamata, samaki akushinde kupara, atavifanya yule bwana na katikisha kuona. Umeshasikia hivyo?
Lakini hakusikia yule.
Hakusikia yule.
Hakusikia.
Kwa sababu gani?
Na mume alikuwa tushamaliza, yeye ndo anatokea.
Sisi tunamaliza mambo yote, waona kakitako ndo ile hodi. Hakusikia yule hata kidogo.
Lakini kweli naweza kuwa kama hakusikia, kwa sababu kwa mume wangu ninavyomjua, na ingelisikia
Hakusikia.
Hakusikia.
pengeliruka kivumbi.
Te we unafikiri ingekubali yule?
Hakusikia.
Roho ingempa kwanza akastahamili hapa.
Lakini tena usizidi kujirusha roho. Wewe ndo shika kamba hiyo hiyo pale pale bibi.
Roho ukifika homa pale pale, homa shingo ila hey.
Wala usimnyanyule macho ukamtizama, ujifanye huone, jicho halifunuki.
Na kama shoga yako umemkutizama, ukimkuta kaka kwenye kochi, shingo ilaze kwenye hapo hapo kwenye bega lake, ndo mgonjwa tu.
Hapo hapo kwenye bega lake.
Umesikia hivyo Bimkasi, usijitie hofu au
Sasa hajiamini. Sasa hujiamini nini?
hujiamini wewe.
Bibi, hebu jiamini, unajua bado ndo kwanza mikoba hajaipata.
Huyu unajua mikoba bado, huyu mwanafunzi huyu,
Sasa ndo wenzio wanapopata kama umo kwenye mikoba inapopatikana.
mikoba ndo humu unamosoma. Utaka hivyo mpaka lini?
Sasa mimi naenda zangu basi.
Haya, nenda.
Haya jirani, lakini ndo hivyo, homa izidi hiyo.
Homa izidi bibi. Tetemeka hivyo hivyo.
Anaonesha huyu hajiamini, sijui kama hakwenda kujiuza huyu, sijui jikazi manake, hebu anza kujiregeza toka hapa mlangoni kwangu.
Bado hajiamini, sijui hata kwenda kujiuza mwenyewe. Naona hata nguo zinamshinda kufunga. Unajua huyu Bimkasi bado ndo kwanza mikoba hana. Inataka kama sisi tulokushazoea.
Bado kweli hayawezi yule, hayawezi, kampambe
Up to date tunakuta mtu una homa pale pale anataka kujua hayawezi. Anaweza mwenyewe kwenda kujiponza yule. Unafikiri angenikuta kama mie?
atajiponza yule
Bibi huyu angejua kama mgonjwa hoita.
Kweli. Ala, tena umeambua nini hapo?
Nataka nasubiri nianziwe bibi.
Tena haya shoga yangu, basi ndio naenda kutafuta chips hivyo kule.
Shoga kwa heri. Haya. Nikale.
Karibu, sikushindikizi sasa hivi, na mume wangu atakuja, nitaka nikapika.
Haya.
Makubwa watu wengine jamani. Hivyo utoke vijumbani, kazi yako wewe nyumba hii leo hii ukisikia bihawa shangingi, bihawa shangingi ndio yule. Leo kenda omba kwa jirani, leo nende huku, yameelekea haya mazuri. Mbona anatia aibu anake nzio yule mwanamke?
Hodi, hodi. Hodi, hodi.
Mambo mengine tena.
Hodi. Vipi tena mbona?
Hodi huku. Karibu mume wangu.
Sasa wewe zako.
Mzuri, ngoja nikaekee mizigo kwanza.
Vipi? Naona unasema peke yako.
Marefu, ngoja nije nikuhadithi.
Vipi?
Mume wangu hapo ulipotoka umemwona ule mwanamke? Yule mfupi mfupi mweusi kinene nene, basi yule ndo bihawa shangingi.
Mweusi. Mnene ndio. Lile shangingi.
Kazi yake leo kijumba hichi kenda kuomba chakula, leo kenda kwa huyu, hapa ndo kaja leo hapa nataka kula, nimemwambia chakula hakuna, sikupika.
Ala, hakumpa kula.
Sikumpa mume wangu.
Mke wangu chakula hanyimwi mtu.
Si yule. Wapo wanakuwa hawanyimwi, sio yule mwanamke anakaa akichagua waume.
Pale unapomuona alikwenda mzee Abdalla anauza kahawa, hamtaki.
Huyu mzee.
Kenda bwana mmoja unamjua bwana Adamu anauza samaki marikiti, hamtaki. Wanaume zake mwanamke yule anataka wenye mabenzi maktuu. Haya magari yetu alioingia sasa ndo anataka ya kutia manywele madawa pale unapomuona mapete vidole vyote, ndo maisha ya bibi yule. Kweli mimi nitaweza wapi maisha ya mwanamke yule?
Kwani kwanza ndio sio alikuwa kaolewa mwanzo hapa?
Aliolewa mume kashindwa.
Ile shangingi.
Unafikiri kukaa na mume rahisi? Kashindwa yule, ndo bihawashangingi
Kweli yamo mashangingi, lakini yule bwana nimeona zile nywele zimepelekwa.
yule. Ehe, ala wasi umemuona hapa ndo kanaambia naenda tafuta chips, nimemwambia maradhi haya vipi?
Kope hizi kama kitoto, kope zote zimetolewa kama kitoto cha kobe, kama kitoto cha kobe zimetolewa kope.
Kazi kwangua Kama kitoto cha kobe haswa.
Lakini vijapikwa kweli?
Nishapi kama utathubutu we, mekwa wewe.
Ah, la, nafikiri havijapikwa ati.
Twenze tumangu tukale kula tayari, unajua tamekwa wewe.
Kwa hivyo kule tayari sawa sawa.
Mwanamke mbaya. Jitihadi yangu yote. Kanipata. Hatari.
Mtume.
Haya. Haya, pole pole.
Oh.
Pole pole.
Oh.
Pole pole.
Oh. Oh.
Pole pole.
Ya Allah. Mtume.
Haya, pole pole. Stahamili ndo mambo. Haya, kaa kitako. Kaa kitako, kaa kitako, kaa kitako. Wallah. Sasa uko huu umekuja ghafla. Mbweo. Na mbweo mbaya. Egemea, egemea kama hivi. Sasa sehemu gani hasa? Kichwa au tumbo? Hawajakupa panado kwani wale? Mashoga zako hawana.
Hawana.
Sasa
Oh.
unaona joto? Unaona joto eh? Unaona joto? Stahamili ndo maradhi ya ghafla yalivyo.
Naumwa.
Haya, sawa. Haya, sasa unaweza lakini kusema kidogo? Unaweza kusema? Haya. Sasa nimekuja hapa, mbona hapajapikwa Bimkasi?
Ndo naumwa.
Mlipoondoka lakini si ulikuwa mzima? Tena
Ghafla tu kichwa.
tena ndio maana hujapika. Tena ndio maana hujapika nakuuliza?
Na Juma kaondoka na ufunguo wa store.
Eh?
Juma ufunguo wa store kaondoka nao.
Ufunguo wa store kuhusu nini? Ufunguo wa store kuhusu nini nakuuliza?
Mchele
Mchele wa nini? Eh?
sio nataka kupikwa.
Mchele? Kwani sisi tumesema papikwa mchele? Kwani tumesema panapikwa mchele au tumesema panapikwa muhogo jamani? Tena Juma kaondoka kenda store, ufunguo wa store imekuwaje?
Ndiyo muhogo.
Sasa tena halafu kule ulikuwa umekwenda kufanya nini? Kwa yule hapo nyumba pili kwa jirani umekwenda kufanya?
Ndo ndikwenda omba dawa, kichwa kinaniuma.
Sasa nakwambia hivi, mimi hatuko leo hapa, tuko zamani. Umenifahamu bwana? Nimekuoa zamani kidogo, tabia yako nishaijua, desturi zako nishazijua, na hapa badala ya kupika kazi gani nyingine unaifanya? Hamna. Sasa nasemaje Bimkasi? Nafikiri kushachoka kukaa hapa. Mimi nilipokuoa ulikuwa mwembamba kama uzi wa kidonge. Sasa hivi kushakuwa mnene, unaitwa Kasi, huitwi Mkasi, sasa unaitwa Kasi. Umekuja hapa ukitizama miguu yako, visigino vyako kama shina la mnazi, sasa inang'ara kama kinoo cha dhahabu. Umekuja hapa uso wako umekuchupa, macho yako kama vifungo vya chawa. Sasa hivi umekuwa na jicho, manake mtu akikutaa macho una macho ya malai wanakuita. Umekuja hapa shingoni umetoka fupa, una popo zinakaa geloni za maji. Sasa umekuwa una kina, kifua kipana, mazoea ya mviringo. Sasa haya ndo yanokudhuru wewe. Sasa kushachoka kula bure hapa, na nakwambia nitakuacha, na nakuacha, utakwenda kwenu kale huko kwa meno. Mimi sitaki mambo ya kipumbavu. Mimi ninakuja hapa leo, mimi nimeacha kula biriani kwa rafiki yangu kankaribisha, namwambia anachokula mke wangu na mimi ndio hicho hicho. Nimesema tukale muhogo, iko tunakula muhogo kwa papa, iko tunakula kunde za sukari kwa nguru, iko mradi almuradi tunachokitaka wenyewe ndo tunachokula. Leo nakuja hapa mie naumwa, kule ulikuwa Mbona ulikuwa unacheza umejifunga vibwebwe kule? Ulikuwa unacheza kitu gani kule? Ulikuwa umenifungia vibwebwe. Maana alafu nyauma nyauma unambabaisha nani? Wewe mimi huwezi kunibabaisha. Na hapa utahama, utakwenda zako kwenu, ukale uko kwa meno, ukale jasi, ukale dongo. Wala sitaki na saa ya mtu yoyote. Fanya nini hapo bwana? Wewe unanibabaisha mimi. Mimi wewe huwezi kunibabaisha. Huwezi kunibabaisha hata siku moja. Mimi wewe huwezi kunibabaisha hata siku moja.
Hebu sikiliza kwanza mume wangu, ngoja kwanza.
Hebu tulia, tulia.
Sikiliza, sikiliza kwanza.
Nitakuramba kwa vibao mimi. Tulia sitaki.
Sikiliza kwanza mume wangu, sikiliza.
Kakita hapo, kakita hapo.
Wewe sikiliza mume wangu, sikiliza kwanza nikwambie kwanza mume wangu, sikiliza kwanza, ngojea kwanza.
Hebu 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 huko. Nipe karatasi. Karatasi umepeleka. Nachukua nyingine. Nachukua nyingine.
Ewe mume wangu msaidie mtume, sikiliza kwanza nikwambie, sikiliza kwanza.
Sitaki. Nakwambia sitaki, sitaki. Sitaki.
Sikiliza, sikiliza kwanza, sikiliza.
Nakwambia sitaki wewe nitakuua. Karibu. Wewe mimi nitakuua.
Sikiliza kwanza. Mume wangu, sikiliza kwanza nikwambie, pendo tu mie.
Hebu unamtikisia pendo nani?